Ya mwisho tulikuwa hapa na Baba Raila Odinga tukiombewa twende maandamano, watu ambao na hiyo maandamano ilifaulu. Mimi naona watu wanafanya maandamano huku nje, hawajakuja hapa maombi. Hapa ndio maandamano inaanzia. Ukikuja hapa unaombewa, maandamano inafaulu. So they need to know where to start their prayers. So I want to appreciate the people of Embakasi East for believing in this young man. Anaweza onekana mdogo lakini ni kama akili ni mingi sana. And I can assure you, Babu is a lethal politician. Usiangalie mwili yake. Mimi niulize, mimi nimekuwa na yeye University of Nairobi. Whoever wants to compete with Babu, be careful. Utanyoroshwa vibaya sana. And Babu, kama umeonyeshwa hapa kwamba this is your church na nimeona apostle akikurecognize, Apostle, please add my name kwamba I'm a member of this church. Haiwezekani kwamba Babu ndiye anapata uwepo peke yake bwana. Hii ni lazima pia mimi ninyemelee. Mmenikubalia? Asanteni. I want to finish, Apostle, because now I'm a member of this church. Nataka unisaidie na huyo Bible reader anisomee Numbers 13 verse 30.
Then Caleb silenced the people before.
Ngoja, hawajasikia?
Numbers chapter 13, verse 30. Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it."
Yeah. Hiyo sio mambo yangu, ni mambo ya Biblia. Na huyo Caleb wa Biblia ndio huyo anaongea sasa hivi. Apostle, amen. When you see these young people, hawa watu wako hapa viongozi. Watu wengi wanaogopa William Ruto sana. Wanasema you cannot defeat. Hawa watu viongozi unaona hapa, young people, they don't fear. And just like the Bible says, kila mtu mwana Israeli alikuwa ameogopa, akasema hawa watu ni wakubwa, wako na mili kubwa kubwa, wako majitu miraba minne minne, hatutawaweza. And all the Israelites wakaogopa. It took the audacity of Caleb and Joshua, na wakawaambia hata kama ni wazito tutawanyorosha. Na huyo Caleb ako kwa hii timu bwana. Hiyo Caleb wa Biblia ako kwa hii timu, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo ya Biblia, hutawezana nayo. It was written many ages ago and it is now happening in Kenya. We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh. Na tuko tayari. Mko tayari? Mimi mmesikia watu wakisema hapa kuna corruption kule bunge. Apostle, ninajua kuna wabunge wametoa hapa sadaka watakupea. I want to add my own money, 100,000 for you to buy this. Nataka hizi vitambaa ununue ile inatoshana na 100,000 na kupea leo. 349 ulete kule bungeni. 67 upeleke kule Senate. 300 upeleke kule judiciary. Amen. Alafu Apostle ununue 10,000 upeleke pale State House. Because hii mambo imetushinda, tunarudisha Mwenyezi Mungu. Hii mambo ya corruption, we are returning it on the altar of God. Wakuje kule bunge, kwa sababu hatujui. Kila mtu anasema huyu ndio mwizi, ule mwizi zaidi anasema huyu ndio mwizi. Wamechanganya. We don't know who is who. Na sisi tunatafuta ule mtu atupere. Tunasema Apostle, we have a tower of corruption that has been built in this country. Na hiyo tower, we want to know who is the contractor, who is the architect, who is the plumber, and who is the chief engineer, and who is the quantity surveyor, and who is the mechanical engineer. Kwa Sababu huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption. Apostle, hii kitambaa tusaidie. Na waomba wewe utuletee hizi vitambaa. We want to unravel the issue of corruption once and for all. Hatutaki watu wajifiche wanasema ati ni bunge, ni judiciary, ni huyu, ni huyu, na kumbe ndio wao wenyewe wanajificha. Tunataka hii kitambaa ikuje itusaidie kule bungeni na zingine nyingi sana ziende State House. Mnajua ni kwa nini? Nyinyi mnaelewa. Asanteni, Mwenyezi Mungu awasaidie. Hii ni pesa ya vitambaa, napea mbunge wenyu aongeze. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Caleb, mnasikia hao vijana venye wako serious. Na hiyo kitambaa, Apostle, wale ambao wameiba Kenya wakiweka kwa mfuko hiyo pesa ipotee. Kwa wananchi wa Kenya, Caleb, nikimalizia ile message yako, there is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Caleb's time. It is Sifuna's time. It is Babu's time. It is Kiba's time. It is Wamuchomba's time. It is Barongo's time. It is Kimilu's time. It is Clive's time. Na ni time ya Wakenya. Sawa sawa. Sasa tukielekea kumalizia, Mheshimiwa the Iron Lady herself, mama wetu, mrembo wetu, Mheshimiwa Wamuchomba, karibu. Asante sana.
Asante.